Nafika kwake Hassan Beja Shoka Kitsao, jaribu kupambana mbele yake John Kago, inaletwa ndani huko, Kelly Okonji Madada last ball, walishtukiza tu, akapita nao Hassan Beja Shoka, akaileta cutback nzuri. Wote walikuwa wamekwenda kukaba ndani, wakasahau kuwa yupo mtu ambaye anaunyemelea mpira. Kelly Okonji Madada hakuhitaji muda mwingi wala touches nyingi. Mpira wake wa kwanza tu amekwenda kukamisha kwenye kamba, na mwisho wa siku umekwenda kuishia kwenye kamba. Sylvain Ricks hakuwa na nafasi ya kuweza kuzuia mpira ule. Ni furaha sasa kwa Wanaingwe. Zipo mechi ambazo AFC Leopards watajutia kuweza kupoteza katika safari yao kuendea ubingwa. Emmanuel Lwango! Na mpira umeishia moja kwa moja kwenye kamba. Emmanuel Lwango aliruka free header, aliishiwa nguvu kabla mpira kuishia kwenye kamba.